Haujui ananunua nguo wapi, haujui anavaa gani, na ukimwona amesonga nywele, ameweka zile pesa ulimwachia zile za chakula, ameweka shilingi 30, shilingi 50, shilingi 60, hivyo polepole, amesonga nywele nzuri, amepaka mafuta. Unamuuliza, niambie, ulikuwa unaenda wapi? Umeanza ukahaba. Ukahaba na hao ndio unafuata kule nje. Mpe mke nafasi ajirembeshe. Ulimpata akiwa mrembo, leo umemweka kwa nyumba anakaa kama mbuzi wangu ambaye alikufa juzi. Ulimpata akiwa ako na nguo za kushona, leo umemwekea anashona leso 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 leso, anakaa ni kama anaenda matanga, matanga ni yake peke yake. Watoto haununulii nguo, mke wako umemwacha. Akikaa kwao anasema nataka nirudi nyumbani, namwambia ngojea kidogo, kuna mambo napanga hapa. Hautaki arudi kwao, akitaka kuja town pia umekataa. Ndugu yangu, watoto wako ambao siku moja wataketi na wewe uzeeni ni watoto wako wa ndoa na mkeo wa ndoa. Wale wengine wote ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu hata ukimwona analia, akikuwa mkubwa uu,